Naweza kuiona?
Haina shida.
Asante. Wow. Umechora vizuri kweli.
Bado sijamaliza.
Kumbe bado.
Unajua kwa nini sijamaliza? Labda ameniambia inabidi niongeze ubunifu kidogo.
Lada ndo yule eh?
Ndiyo, nilishawahi kukuelezea kuhusu yeye. Ni mjasiriamali, anatengeza vitu vya urembo na vya asili. Pia anafundisha sanaa ya uchoraji.
Ah.
Yuko vizuri sana. Kila mtu anakuja anachora kulingana na mazingira anayoyaona pale. Ni mwanamke mcheshi na mbunifu pia.
Ningejua ningelikupeleka shule ya sanaa tangu ukiwa mdogo.
Usijilaumu. Unaweza kujifunza chochote kama unataka, una kipaji. Mimi naenda kuoga wewe.
Nini? Moses mtakatifu. Imetoka wapi? Danilo, umeiona hii cheni? Imetoka wapi?
Kuna nini baba? Mbona unapiga kelele hivyo?
Ona hii. Nini?
Hena alikuja?
Jambazi huyu. Aliingia humu ndani yani wakati sisi hatupo.
Alikuwa na ufunguo wa mlango wetu.
Ndo ninachomaanisha. Hebu nenda kaangalie. Hamna chochote alichotuibia humu ndani. Afadhali. Inaonekana hajaiba kitu.
Alikuja kula tu. Akaacha hiyo cheni.
Ni bora angerudisha tu hizo pesa kwa kina Dobrovoski. Anaacha cheni? Anafikiri hapa ni hotelini eh? Nikimuona popote pale nampasua bichwa lake yule.
Unajua ninachofikiria baba? Kama alikuja hapa kula, ina maana mambo yake hayaendi vizuri. Na hiki ndio kitu pekee alichobakia nacho.
Wala sijali kinachoendelea kwake. Iko wapi? Leo nilifuatwa na mtu wa ofisi ya ulinzi na usalama, kampuni ya kina Dobrovoski. Ngoja nimpigie simu. Nimwambie kwamba hujangile leo yupo hapa Cherkasy. Wamkamate.
Ngoja mimi nioge niende kazini. Na kuhusu hiyo Hena, maamuzi ni yako, ila sidhani kama ni mtu mbaya kama anavyochukuliwa.
Habari za muda kipenzi, kila kitu kinaenda sawa?
Ndiyo mama, kila kitu kiko sawa.
Unaonekana umechoka sana leo babangu. Pole na kazi. Ngoja nikupikie chai. Hivi viungo alitengeneza bibi yako. Atafurahi sana akiona tunavitumia.
Asante, ila usisumbuke. Mama, una muda kidogo tuzungumze?
Bila shaka nina muda wa kutosha, usijali. Niko tayari kukusikiliza muda wote.
Hebu niambie, hivi ulishawahi kufikia pointi ukawaza kutalikiana na baba?
Kwa nini unauliza hivyo mwanangu?
Nimekuwa nikifikiria kuhusu ndoa yetu hivi karibuni. Kila siku kuombana msamaha na unapaswa kumsamehe mwenzi wako kwa upande wake kwa sababu tu mko kwenye ndoa. Hivi ndoa yenye furaha ni ipi? Na inatakiwa iweje labda?
Ndoa kati ya mwanaume na mwanamke inahitaji ushirikiano, na ni aidha uwepo au usiwepo. Unajua sio kila ndoa ni rahisi na muda wote ni raha mustarehe. Hata mimi na baba yako tuliwahi kuwa na mgogoro. Kusema kweli, ilifika kipindi ambacho nilitamani niwachukue watoto wangu niondoke, nipotee kabisa. Baba yako alikuwa bize sana na biashara zake, ilionekana hajali mtu yoyote, lakini tulikaa chini na kuzungumza kwa kina. Baada ya hapo alijirudi, alianza kutujali zaidi familia yake, hasa mimi na wewe. Nadhani ndo kipindi hicho tu. Hapana, sijawahi kufikiria kuachana naye tena tangia hapo. Vipi kwani wewe na Ania mna mgogoro mkubwa kiasi hicho hadi ufikirie kuachana?
Nakupenda mama.
Nakupenda pia mwanangu.
Honey, baby, ongea na mimi basi. Beni, usininunie, mi ni mke wako. Umeongea na Halia? Amekwambia ukweli kuhusu mimi na yeye?
Ndiyo, niliongea na Halia. Ameniambia pesa zilikuwa kwa ajili yake. Inabidi kuchukua pesa zangu mfukoni ili kurudisha pesa za kampuni ulizochukua. Lakini nitafanya hivyo mara tu baada ya kumalizika ukaguzi kamili wa mahesabu yote.
Mahesabu yote? Ukaguzi wa nini wakati nilishakwambia nilichokifanya?
Yaani nikimuona huwa anajawa na hasira sana, natamani kumpiga ni muumizi, nashindwa kujizuia kwa kweli. Yule ni zaidi ya mchawi. Na Dennis anawezaje kukaa na yeye? Mwanamke ni muongo, anadanganya, hana tofauti na muuaji kwa kweli. Hivi haoni? Amekuwa kipofu au kiziwi?
Ania, naomba upunguze hasira, usianze mambo yako.
Nimeanza mambo yangu eh?
Umebadilika sana, umekuwa mtu wa kulipuka kwa hasira.
Nimekuwa kama dada yangu, si ndio?
Ni kweli,
Sina jinsi. Hii ndio njia pekee ya kufanikiwa. Inabidi niifuate.
njia unayoichagua utajipoteza, hasa nafsi yako.
Unaweza kufikiri au kusema chochote unachotaka kuhusu mimi hadi nitakapolipiza kisasi, hadi dada yangu atakapoyapata maumivu ninayopata mimi. Hapo nitatulia na kuachana naye.
Kuanzia sasa nitafuatilia malipo yote ambayo ulisimamia wewe, kila kitu.
Ina maana huniamini hata kidogo?
Watu hufukuzwa kazi kwa sababu kama hii.
Sikuchukua hizi pesa kwa ajili ya matumizi yangu binafsi.
Najua.
Baby, ninashukuru na kuthamini sana mtazamo wako mzuri kwangu.
Nafikiri tuachane tu.
Yaani unataka kuniacha mimi mkeo kwa sababu ya pesa kidogo tu?
Sikuamini tena. Ndo sababu. Sawa. Tutazungumza hili baada ya kupata ripoti zako zote kwenye suala la promotion.
Ehe, niambie nini kinachoendelea?
Hivi unakumbuka uliponiambia nifuatilie mambo yanaendaje katika kampuni ambayo anaiendesha mwanao?
Ndiyo.
Kiukweli kila kitu kimekuwa sawa hadi sasa, lakini hivi karibuni Dennis alianza kufanya ukaguzi wa mahesabu na niliweza kugundua kuwa kuna ubadhirifu mkubwa sana wa fedha katika kampuni hiyo.
Ni eneo gani hasa ambalo ubadhirifu umefanyika?
Idara ya maendeleo, hususan kipindi cha promotions.
Wakati wa promotion?
Habari za asubuhi.
Nzuri. Unaenda kazini?
Hapana, nimeona nikamsalimia kwanza mama, nimemiss sana.
Mikita, na kuagiza ufuatilie ujue ni kiasi gani cha fedha kilichoibiwa.
Sawa, nitafanya hivyo.
Kwa heri.
Kwaheri.
Tunahitaji jibini?
Ndiyo, na asali pia. Nimefurahi sana Petro hakuondoka.
Hata mimi kwa kweli nadhani ni muda muwafaka sasa wa kumaliza tofauti zao na Mtufudenge.
Ni sahihi. Yule mpuzi bora tu angeondoka.
Chukua hii.
Asante.
Lyuba, usiongee hivyo. Petro sio mtu mbaya hata kidogo. Anaweza kutumia vyote, mikono na akili. Lakini pia na mtoto mkubwa na mstaarabu.
Na majani yake pia ni makubwa na mazuri.
Mwanangu, za asubuhi. Umekuja kwa ajili ya breakfast au kuna tatizo?
Za asubuhi Ana. Nina maongezi na wewe.
Basi nikateleza mguu wangu ukaingia kwenye ngazi zile. Nikadaka kamba haraka, nikaanza kupiga kelele kama mweu. Nikakutaja kama mara 4 hivi. Mama nakufa, mama nakufa.
Mbona hukuniita mimi?
Ah, bibi.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Mlo mwema.
Asante.
Asante mwanangu. Yuko wapi Ania? Haji kunywa chai na sisi?
Ameondoka, sijui kaenda wapi.
Ameenda kwa mama yake. Nilimwona, aliniambia amemisi sana mama yake.
Labda.
Mambo yanaendaje huko kazini?
Vizuri tu.
Jana nilikwenda kwenye mbuga ya safari. Ni pazuri sana na nyinyi muende.
Tena hasa mimi.
Asante kwa chai, naenda kazini.
Na mimi naondoka, tutaonana jioni.
Hakuna tatizo mama. Kila kitu kiko sawa.
Ah, unasemaje?
Ni wewe ndio uliyenichomea utambi, si ndio? Nina uhakika ni wewe. Wewe ndio ulimwambia Dennis nilipokuwa nakutana na...
Nani? Nani huyo ambaye hutaki Dennis ajue? Ni mwanaume au?
Unanichezea shere? Nilikuona pale mgawani siku ile. Ulikuja kushuhudia namna Dennis alivyonikuta pale.
Unaongelea nini? Sikuelewi. Ilikuwa mgahawa upi? Pale karibu na ofisi au mgahawani pale nje? Sikuelewi.
Kitu gani ambacho kielewi? Sasa sikia, sitaki tena kuona pale ofisini kuanzia sasa. Nenda ukaandike barua kujiuzulu leo hii hii. Umenisikia wewe?
Kuna nini? Mbona kelele? Mnagombana?
Nashindwa kukushangaa. Kama nakukera, kwa nini usiache kazi wewe?
Kuna matatizo huko kazini?
Hapana, napenda kufanya kazi pale na sina sababu ya kuacha kazi.
Hivi unajua kila kitu chako kipo mikononi mwangu. Maisha yako, sura yako.
Hebu nielezee nini kinaendelea kati yenu?
Mama Dennis anataka kunipa talaka.